إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد إخوة، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali yote usiku wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, ninakuhusieni kama vile ninavyohusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi wale ambao mmeamini, mkimcha Allah atawajalia ufumbuzi katika mambo yenu, atawajalia makhraj, njia katika mambo yenu itakuwa rahisi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, aktharu ma yudkhilu aljanna attaqwa Allah wa husnul khuluq, vitu ambavyo vimekithiri katika kuwaingiza wengi peponi, kitu ambacho kitawaingiza wengi peponi siku ya Kiyama ni kumcha Allah tabaraka wa taala na tabia njema. Ndugu zangu katika imani, tukithirishe matendo mema. Leo tuko tarehe 24 Shaaban, Rajab. Wiki zijazo taingia Shaaban, hatimaye Ramadhani. Tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab na tunaelekea mwezi mtukufu mwingine wa Shaaban, na utafata mwezi wa amali Ramadhani. Hii yote ni mwezi ya kuchuma. Tumepata fursa mimi na wewe, Allah ametuchagua. Basi usingoje kwamba wewe utaishi muda mrefu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, wahsib nafsaka ma'al mauta, ihesabu nafsi yako pamoja na umauti, kwamba sijui nitafanyaje miaka mingapi, nitafanyaje miaka mingapi. Ihesabu nafsi yako pamoja na umauti. Leo hii wewe ndio unamiliki, jana imepita, kesho sio yako. Tukithirishe matendo mema, istabiqul khairat. Hotuba yangu ya leo ni kuwahusia sana ndugu zangu katika imani, tukithirishe matendo mema, kwa sababu Allah tabaraka wa taala angalii kitu kingine isipokuwa anaangalia nyoyo zetu na anaangalia matendo yetu, kama anavyosema Allah, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi ya Abu Huraira, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah angalii viwiliwili vyenu, wala ila suwarikum, wala angalii sura zenu, nani ana sura gani, nani ana sura fulani, nani kabila fulani. Walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah tabaraka wa taala anaangalia nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Matendo ndio yatakayokusaidia hiyo siku ya Kiyama, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yasma'u al-mayyita thalathatu, maiti anamfuata mambo matatu: ahluhu, pata jamaa zake, wa maluhu, wa amaluhu, mali yake inamfuata, kuwa na pesa kiza inaweza inamwandaa. Fayarji'u ithnani, katika hivyo vitu vitatu vitarejea vitu viwili, ahluhu wa maluhu, tarejea watu wake wote watarudi, hata kama mtu alikuwa anakupenda vipi atarudi. Wa maluhu, na mali yako pia itarudi, watu wataitumia. Fayabqa wahid, tabaki kitu kimoja. Fayabqa amalu, amali zake ndio zitabaki basi. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, lakini mwisho wa siku kitu kitachoangaliwa ni amali. Ibadallah, katika hadithi ambayo inatuonyesha sisi mambo mbalimbali yaliyokuwa mema, matendo mema, ni hadithi ya Muadh bin Jabal as-sahabi al-jalil, kuonesha pupa za masahaba walikuwa wanapupia kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ambayo yatakuwa na manufaa kwa wao siku ya akhira. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alisema, nilimuuliza mimi, mjumbe wa Allah, akhbirni bi'amali, nijulishe mimi kunako matendo yudkhiluni aljanna, ambayo yatanifanya mimi niingie peponi, wayubaiduni minan nar, na yataniepusha mimi kutokana na moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, laqad sa'alta an adhim, kwa hakika wewe umeuliza kunako jambo kubwa. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, kwani hakika hilo jambo ni jepesi sana kuingia peponi kwa yule ambaye Allah amemfanyia wepesi, kwa yule ambaye anajipeleka kwa Allah tabaraka wa taala, anajipendekeza, anafanya ibada zake kwa wepesi, Allah subhanahu wa ta'ala yashrah sadrahu lilislam, anamfungulia kifua chake katika Uislamu. Lakini yule ambaye anaona uzito kwake yeye, ibada zinakuwa ngumu, anaona shida kutoka kwenda kuswali wakati kuna discussion kuna nini, kwake yeye anaona shida. Kija tu swala la matendo mema, yeye anaona shida. Mwambie afanye tendo jema, kaannama yas'adu fi samai, kama vile anapanda mbinguni hivi, uswali tu, anaona umempa mateso kama vile anapanda mbinguni. Kwa hiyo hili jambo linakuwa jepesi kwa yule ambaye Allah amemfanyia wepesi, amemwelekea Allah tabaraka wa taala na Allah akamkubalia, jambo hili kwako litakuwa jepesi. Lakini kwa yule ambaye ataendelea na ugumu, kuona kwake ibada kwake ni ngumu, basi jambo hili kwake litakuwa gumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwambia Muadh bin Jabal miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema. Jambo la kwanza alilomwambia, ta'budullah la tushriku bihi shay'a, Mwabudu Allah na wala usimshirikishe na kitu chochote. Hilo ndio jambo la mwanzo, tauhid awala, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala katika ibada zake ndio liwe jambo la mwanzo kwako wewe, kupwekesha ibada zako unazozifanya. Fa innal ibadata la tusamma ibada illa ma'a tauhid. Ibada yoyote utakayoifanya haitaitwa ibada kama haina kumpwekesha Allah tabaraka wa taala ndani yake. Unaswali lakini unamwelekea mtu fulani, unaswali lakini kuna kitu nikikusudia moyoni, hiyo sio ibada. Ukiingiza shiriki katika ibada, basi hiyo haitaitwa ibada. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha wewe unamwabudu Allah na usimshirikishe na kitu chochote. Ukimshirikisha Allah na kitu chochote, matendo yako yote yanabatilika. Man laqiya Allah la yushriku bihi shay'a dakhala aljanna, yeyote atakayekutana na Allah hajamshirikisha yeye na kitu chochote, huyo moja kwa moja ataenda peponi. Wa man laqiyahu yushriku bihi shay'a dakhala, na yule ambaye atakayekutana na Allah amekufa katika hali hiyo anashirikisha, hata kama ulijenga misikiti 100, ukifanya shirki dakika ile ya matendo yako yote yanabatilika. Ukifanya matendo yote, sujudu sehemu zote, lakini ibada zako katika shirki, basi wewe matendo yako yote yanabatilika. Ndio maana Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia hata mtume wake, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min al-khasirin. Hata kama wewe mtume ukishirikisha, la yahbatanna amaluk, matendo yako yatabatilika, wala takunanna min al-khasirin, na utakuwa katika wale ambao wamepata hasara. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, na ingie katika siasa mashuleni, asijiloje kuambia rafiki yako twende tukafanye kitu fulani, twende kwa mganga fulani, twende tukafanye kadhaa. Ndugu yangu, jiepushe na jambo hili, jiepushe na jambo hili. Jambo la pili, watuqimu salata, simamisha swala. Swala nguzo ambayo inafuata baada ya shahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema istaqimu walan tuhsu, mtengemae sawa lakini hamtoweza. Fa'lamu anna khaira a'malikum salat, tambueni bora matendo yenu yote ni swala. Fanya ufanyavyo, kwamba mambo mengine kidogo, lakini katika swala Mtume ameshakwambia kwamba istaqimu walan tuhsu. Wewe binadamu una mapungufu mengi sana, vyovyote utakavyojaribu kusimama sawa sawa, lakini hutoweza. Lakini katika swala usifanye masiara. Watuti zakat, natoa zaka. Watasumu Ramadhana, funga Ramadhani. Watahuju albaita, na ikusudie nyumba, ikusudie Kaaba. Haya matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, kiangalie ni kama nguzo tano. Kisha Mtume akuishia hapo, thumma qala, kisha akamwambia ala adulluka ala abwabil khair, hivi wewe Muadh, nisikujulishe milango ya khairi, ukataka kuijua ipi ni milango ya khairi itakayokusaidia katika mambo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kumwambia moja kwa moja, as-sawmu junna, funga ni ngao kwako wewe. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi nyingine kwamba as-sawm, wale ambao walimwambia jambo gani ambalo wanaweza kuifanya ili kuweza kujizuia, akawaambia shikamane na funga, fa inna lahu wijaa, funga ni ngao.
Kinga kwako wewe, inakuzuia na mambo machafu. Kwa hiyo kama mtu anaona kabisa kwamba anaendea mambo machafu, basi alazimikiane na kufunga, kwa sababu funga inaziba yote milango ya shetani kupita. Mtu unakuwa mwenyewe katika kufunga, milango ya shetani kupita kwako wewe inakuwa vigumu. Wewe akamwambia as-sawmu junna was-sadaqatu tudfi'u al-khati'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nara, na sadaka kwako wewe Muhammad inazima moto kama maji yanavyozima moto. Tudfi'u al-khati'ata, sadaka inafuta madhambi kwako wewe kama vile maji yanavyozima moto. Umuhimu wa sadaka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema as-sadaqatu burhan, sadaka ni hoja kwako wewe, dalili ya imani ya mtu. Watu wawili, mmoja anatoa sadaka, mmoja mwingine hapa hapatoi, wote wana hela. Kujulisha yule mwingine imani yake ndio iliyomfanyia yeye atoe sadaka. Mwingine ana 100,000, mwingine ana 2,000. Huyu 100,000 anaweza akatoa 500, huyu 1,000 naye anatoa 500. Inajulisha imani ya mtu. Burhan, hoja kwa kweli kwamba wewe una imani. Wa salatu rajul fi jawfi al-layl, akamwelezea kitu kingine. Wa salatu rajuli, na swala ya mmoja wenu, fi jawfi al-layl, katika usiku wa manane. Kulazimikiana na ibada za usiku. Mtu ibada za usiku asizarau, kwani afdalu salati baada al-faridha salatu al-layl, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afdalu salati, bora ya swala, baada al-faridha, baada ya swala za faradhi, salatu al-layl. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kwa swala za usiku. Uko mbali na ria. Mtu hata kama una ria vipi, lakini usiku unaamka, maana wewe mchana kidogo unaweza ukaswali watu wakuone, lakini usiku upale tabu, maji baridi, uamke ili mradi mtu akuone, inakuwa vigumu. Kwa hiyo tulazimikiane na swala za usiku. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, man khafa adlaja, yule ambaye anamhofu Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli ataingia usiku. Waman adlaja balagha almanzila, na yule atakayeingia usiku atapata daraja ya juu. Ala inna sil'ata Allahi alghaliya, tambua kwamba bidhaa ya Allah ni ghali, haipatikani kimchezo mchezo. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, tambua kwamba bidhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo. Pepo haipatikani kirahisi rahisi. Tujipinde katika ibada. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Muadh aya, thumma tala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea Muadh bin Jabal, tatajafa junubuhum anil madaji, zinanyanyuka mbavu zao kutoka katika vilalio vyao. Mtu anaamka usiku, tatajafa junubuhum anil madaji. Inaendelea aya, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wana hofu na adhabu zake, lakini wanatamaa kutoka na pepo zake. Hatta balagha ya'malun, mpaka akafika katika sehemu ya amalun. Thumma qala, kisha akaendelea kumwambia, ewe Muadh, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri, hivi nisikujulishe kichwa cha dini, mambo gani ambayo ni makuu katika dini, wa amudihi, na nguzo yake kubwa, wa dhirwati sanamihi, na kitu chake cha thamani mno, nisikujulishe ewe Muadh. Muadh akasema qultu bala ya Rasulullah, hapana, maana nijulishe ewe mtume wa Allah. Akamwambia ra'sul amr al-islam, kichwa cha dini Ni shahada, kwamba shahada ya kushuhudia hapana mwabudu wa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mjumbe wake. Hicho ndio kichwa cha dini na ndio mtu anaingia katika Uislamu kupitia hiki. Wa amudi, na nguzo yake kubwa, nguzo kuu as-salat, wa dhirwati sanamihi, na kitu chake cha thamani mno al-jihad, ni kubidika katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kutoa bidii kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu taala a'la a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunakamilisha hotuba yetu kwa kuangalia hadithi ya Muadh bin Jabal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia Muadh bin Jabal, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kullihi, hivi wewe Muadh nisikujulishe kitu ambacho kinamiliki hivi vyote nilivyokutajia. Amemtajia matendo mbalimbali, lakini kumbe kuna funguo ambayo inafungua matendo yote yaliyotangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nisikwambie wewe Muadh kitu ambacho kinamiliki haya yote nilichokwambia. Muadh bin Jabal akamwambia, qultu bala ya Rasulullah, ndio niambie wewe mtume wa Allah. Fa akhadha bilisanihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika ulimi wake, waqala kuffa alayka hadha, uzuie huu ulimi, ulimi wako ndio utafanya uharibu wote aliyotangulia. Dakika moja, hata kama uliswali vipi, hata kama ulifunga vipi, lakini ukatangaza mbele za watu ukakufuru, maanake matendo yako yote yameshapotea. Kufa alaika hadha, uzuie huu ulimi, ndio utafanya ushikilie matendo yako yote. Muadh bin Jabal akastaajabu, akamwambia, qultu ya nabii Allah, e nabii wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, hivi sisi Allah anatuchukulia tunavyozungumza, tunazungumza kadha, tunazungumza kadha, hivi Allah anatuchukulia sisi, yanaandikwa haya? Faqala thaqlatka ummu, akamwambia yeye Muadhi, akukose mamako. Haya ni matamshi ya Kiarabu, bi maana kwamba maneno ambayo sio mazuri, kwamba umepata hasara. Wa hal yaqubu nnasa fi nnari ala wujuhihim, hivi hujui wewe kuburuzwa kwa watu fi nnari ala wujuhihim, katika moto wanaburuzwa katika nyuso zao katika moto, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa kunatokana na chimo za ndimi zao. Maanake anataka kumwambia kwamba hivi hujui watu wengi ambao wanaingia motoni, kitu kikubwa kinachosababisha ni ulimi. Kwa hiyo ulimi ukiuzuia wewe, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, kama kweli ambao wewe unamwamini Allah na siku ya mwisho, akafungamanisha na siku ya mwisho ili uweze kuogopa, akafungamanisha na imani ya Allah, basi useme kweli au nyamaza. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal abda la yatakallamu bikalimati min sakhati llahi ta'ala, mtu ataongea jambo kimasiala masiala, Katika yale ambayo anamuudhi Allah tabaraka wa taala, ma yulki laha bala, ikawa neno lile ajali. Amekaa tu na wenzake anasema, ah, mtume siku hivi jambo la sunna yeye anafanya masiala masiala. Ma yulki laha bala, ikawa hatilii umuhimu lile jambo analoliongea, lakini kumbe labda anatukana sunna au anakebei ibada. Yahwi biha fi jahannam, ikawa sababu yeye kufanya hivyo ikamtosa katika moto wa jahannam. Naudhu billahi. Ulimi kila siku asubuhi unaviambia viungo vingine vilivyobaki kwamba tafadhali, viungo vingine vinauambia ulimi wewe, ulimi ukitengemaa wewe basi na sisi tunatengemaa, na ukiharibika ukapinda sisi wote tunapinda. Na kweli ulimi ndio unasababisha wewe machumo yako yote. Kwa hiyo ndugu zangu, nawasisitiza umuhimu wa matendo mema. Usingoje kesho. Idha amsaita wala tantadhiru sabah, ukiingia jioni usingoje asubuhi. Wa idha asbahta wala tantadhir almasa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna fihi minal maqbulin wala taj'alna fihi minal mardudin wala minal maghdubi alayhim wala minal dhalin. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.